Ya, karibu ndugu mpenzi mtazamaji, na leo ikiwa ni siku ambayo sasa tunakwenda kuona Simba dhidi ya Yanga wakicheza ili kusudi kuweze kuamua mshindi nani katika msimu huu. Tunakumbuka ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa katika kuanza msimu huu, tunapata kuwaona Simba na Yanga, na ikiwa ni kumaliza mwaka huu hapa wa 2021 tuingie 2022, huku ligi ikiwa ikiendelea. Sasa tunamaliza huu mzunguko wa hizi timu tukipata kuona ni nani ambaye ana uwezo zaidi wa kumshinda mwenzake au nani anaweza kukushikilia katika nafasi nzuri. Na leo tupo na Simba, basi nataka niweze kukujuza kikosi cha Simba. Sasa katika kukujuza nitakujuza mengi sana, mengi sana nitakujuza. Hasa mfano nitakujuza kuhusu formation, ambapo formation watakaotumia itakuwa ni 4-2-3-1 ya kocha Pablo. Pia katika video iliyopita nimeweza kukujuza kuhusu Yanga, na Yanga nilikuonyesha mfumo wao waliotumia, na pia hawa wametumia formation ya 4-2-3-1 na kocha Pablo. Sasa katika kikosi, katika mfumo huu hapa tunapata kuona kabisa kwenye ile 2-1, ile 2, ile 2, ile 3-1, yani 3 ya kwanza ile. Hii 4 ya kwanza ambao ni Kapombe, Wawa, Inonga na Shabalala watasimama pale. Hii itakuwa ni 4-1 kabisa, 4 itakaoanza 4 ni ile ya Kapombe, Wawa, Inonga, Shabalala. Sadio Kanouté atakuwepo katika mfumo, katika 2 atakuwa na Mkude wa kuhusiana na Mkude, na katika ile nyingine ya pale mbele atakuwepo Bwalya, Morrison, Kagere, Dilunga. Hiyo ndio formation nzima. Sasa goalkeeper katika kikosi hicho atakuwa ni Manula. Mabeki wanne wa nyuma watakuwepo Kapombe, Wawa, Inonga na Shabalala. Na katikati pale mido tunasema atakuwepo na Sadio Kanouté, atakuwepo Mkude, na mbele kabisa watakaopeleka mashambulizi pale mbele atakuwepo Bwalya Morrison. Alafu pale mbele atamalizia Kagere na Dilunga. Hicho ni kikosi ambacho kitacheza Simba dhidi ya Yanga. Basi mimi napenda uweze kusubscribe, na kama bado hujatazama kikosi cha Yanga basi unaruhusiwa.